Bwana Godfrey Mchungu, mwanafalsafa mchambuzi wa kimataifa. Bwana, kuna mambo yanachekesha kidogo. Najua nilikuwa nafuatilia tweet ya Jenerali Muhoozi Kainerugaba. Ehe, huyu ni mtoto wa mzee Museveni pale Uganda na mkuu wa majeshi wa nchi ya Uganda. Anasema kwamba ameionya nchi ya Iran kuhusu Israel na anasema kwamba Iran wakicheza anaweza kutuma majeshi mpaka kule Tehran kuweza kuwasaidia Wamarekani pamoja na Israel. Unafahamu kwamba Jenerali Muhoozi Kainerugaba ni kiongozi ambaye amekuwa akitumia sana mtandao wa Twitter, of course mitandao, kuhakikisha kwamba sasa anaendeleza mkakati wake wa kujenga ushawishi mtandaoni, na kwa kweli ni kiongozi ambaye ukimtazama amekuwa kama akichekesha au akistaajabisha. Kihistoria unafahamu kwamba ni mtoto wa Masaki ambaye amekulia Masaki Mboga Saba, na uchaguzi wa mwaka huu hapa ulifanyika Januari mapema, ulikuwa unataja kwamba Robert Kyagulanyi alikuwa anatishia au anaenda kugonga meza zenye gharama kubwa katika nchi ya Uganda. Sasa ni mtu ambaye kwa kweli amezoea sana kuweza kuchangamsha mitandao. Alishatoa kauli kwamba anaweza kwenda kuiteka Nairobi kutazama, lakini alisha kutoa kauli kwamba anaweza kupeleka jeshi Marekani kwenda kuhakikisha kwamba Uganda inaivamia Marekani, na matamko mengi ambayo amekuwa akiyatoa kuhakikisha kwamba anaendelea kuchagiza kwenye mitandao mikubwa ya kijamii na ya kimataifa. Lakini kihistoria, hii kauli ukitazama inatukumbusha kwenye historia. Unajua, kwenye kile kinachoitwa Zionism movement, mkakati wa nchi za Ulaya na mkakati wa nchi za Wayahudi wa Ulaya kuhakikisha kwamba wanarudi nyumbani katika nchi yao ya ahadi. Mpango wa Zionism movement ulikuwa kwenda katika nchi ya Argentina, lakini mpango ulikuwa kwenda katika nchi ya Uganda. Maana ni kwamba kama wale Wayahudi wa Ashkenazi wasinge kwenda Palestina ya leo ambao sasa hivi ni Israeli, basi walikuwa wanakuja Uganda. Na kimsingi kama walikuwa wanakuja Uganda, maana ni kwamba catastrophe au janga ambalo limetokea Mashariki ya Kati lilikuwa linakuja kutokea katika ukanda wa Afrika Mashariki, ukanda wa pwani ya Afrika, lakini zaidi sana katika ukanda mzima wa Maziwa Makuu. Kwa hiyo kauli yake ukitazama inatukumbusha katika historia namna gani Israel wamekuwa ni sehemu ya msingi kuhakikisha kwamba sasa walikuwa na huo msingi wa kihistoria kwenda Argentina, kwenda Ujerumani, kwenda Uganda na kwenda katika eneo la Israel ambayo unafahamu limekuwa ni eneo la Wapalestina kwa kipindi kirefu. Lakini vile vile unafahamu kwamba Israel wamekuwa na mipango mikubwa sana kuhusu Afrika. Kwa mfano, wameweza kuitambua Somaliland kama ni nchi. Unafahamu kwamba kuna sheria za kimataifa, Somaliland ni sehemu ya shirikisho la Somalia, ni sehemu ya shirikisho la Somalia kutokana na katiba ya AU, taratibu za Umoja wa Mataifa. Zaidi sana Afrika nzima imetambua kwamba Somaliland ni eneo la shirikisho la Somalia, lakini kimkakati Israeli ameweza kuitambua Somaliland kwa kile kinachoitwa kuweza kuunga mkono kutambulika kati ya mataifa mawili haya ambayo yamekuwa yanatafuta uhuru wao wa kuweza kujitawala. Lakini vile vile nchi ya Kenya imeweza kutoa baadhi ya maeneo katika nchi ya Israeli kuhakikisha kwamba wanaweza kupata ushirikiano wa kimkakati. Lakini vile unafahamu kwamba moja ya karata turufu ambayo inatajwa kwamba ilichezwa na Rais William Ruto mpaka kuweza kusababisha kushindwa kwa uchaguzi wa mwenyekiti wa Kamisheni ya Afrika ambayo of course Raila Odinga alikuwa anagombania ni kukwama kwa karata ya kidiplomasia miongoni mwa Rais Ruto na sera yake ya mambo ya nje na kuweza kuitambua kwa mfano Israel kama ni mojawapo la taifa kuu kwenye Mashariki ya Kati, ambapo ukitazama imekuwa ikipingana na msingi mkubwa wa jumuiya za Kiafrika, nchi za Kiafrika zaidi sana msimamo wa nchi za Kiarabu. Kwa hiyo moja ya diplomasia ya Kenya ambayo inataja kwamba walishindwa uchaguzi ule ni kufeli kupanga mkakati wa sera mambo ya nje kuweza kushawishi nchi mbalimbali za kiulimwengu. Kwa hiyo Jenerali Muhoozi Kainerugaba kwa kweli anatuonyesha kwenye historia nyingine namna gani ni kiongozi ambaye ameendelea kuibua mijadala, ameendelea kuibua maoni tofauti, kwa sababu nafahamu mzozo wa Irani kwa kweli umekuwa ni mzozo ambao ukihusisha mataifa makubwa yenye nguvu, mataifa ya kimkakati, mataifa ambayo ukiyatazama yamekuwa na dhana ambayo inaitwa power politics au hegemonic power, yani uwezo wa mataifa kuwa na nguvu ya kijeshi, diplomasia, usalama na ushawishi. Kwa kweli imechukua taswira tofauti sana kutazama kwenye siasa kimataifa, lakini unafahamu kwamba Afrika ni sehemu ya dunia.
Siasa za kimataifa hatuwezi kuzitenganisha na bara Afrika. Afrika takriban nchi 55, watu bilioni 1.5, asilimia 70 vijana, inahitaji kuweza kuwa sehemu ya mijadala mikubwa ya kimataifa. Kwa hiyo inaendelea kuonyesha namna gani sasa nafasi ya Afrika, utamaduni wa Afrika, viongozi wa Afrika wamekuwa wakiguswa na geopolitics ya kimataifa, na hiyo ndio dhana tunasema ya geopolitiki kwamba ni namna gani siasa za kijiografia zimekuwa zikiathiri katika eneo moja kwenda katika eneo lingine. Kwa hiyo Afrika nayo inatumbukia katika mtazamo mpya wa kiuongozi, namna gani wanaweza kuwa sehemu ya msingi ya kushawishi sera, kuibua mitazamo, kuibua ushawishi na viongozi kujikuta katika migawanyiko ya mabwana wakubwa kati ya pande ya Tehran dhidi ya pande ya Tel Aviv pamoja na washirika wake Washington. Kwa hiyo kwa kweli ni kauli ambayo ukiitazama inachekesha sana, ukiacha hii kauli ya Trump kusema kwamba Wairani walimuomba kwamba aweze kuwa ayatola. Yaani Trump anasema kwamba Wairani walimuomba aweze kuwa ayatola mpya wa nchi ya Irani baada ya kuondoka Ayatola Ali Said Khamenei. Kwa hiyo kwa kweli dunia inaendelea kupitia katika sintofahamu kubwa ya matamko ya viongozi. Na kwa nini tumefikia? Kwa sababu dunia inaongozwa na viongozi ambao wana taswira tofauti, wana sura tofauti. Yani tuna viongozi ambao ni radical, wahafidhina, watu ambao kulinda misingi, wana ambao wanaamini kwenye manifest destiny, watu ambao ni wa taifa. Kwa hiyo diplomasia ya kimataifa haiwezi kutulia kwa sababu tupo na viongozi ambao wana mitazamo tofauti, wana itikadi tofauti, wana milengo tofauti. Kwa hiyo stability, tunasema ile international stability haiwezi kutulia kwa sababu tuna viongozi ambao mitazamo yao kwa maanisha uwezo wao, taswira yao imekuwa ni tofauti sana, ambayo imekuwa ikiathiri siasa nzima za kimataifa. Kwa hiyo unaweza kutabiri kwamba kwa kuangalia future, okay, tunaweza kuwa na viongozi wa namna gani moja, na tunaweza kuwa na siasa za namna gani. Ili uweze kutabiri siasa za viongozi, lazima uweze kuangalia milengo ya viongozi, lazima uweze kutazama political culture, yani utamaduni wa kisiasa wa karne ya 21. Lazima uweze kutambua msimamo na mitazamo na milengo ya siasa za kiuchumi na siasa za kijiografia, kwa sababu hizi zote zimekuwa zikiathiri, zimekuwa zikipelekea athari kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa hiyo diplomasia imeendelea kuchukua hatamu yake, diplomasia imeendelea kuchukua nafasi, lakini bado tumeendelea kushuhudia matamko mbalimbali ambayo yamekuwa yakichochea au yakileta mustakabali mwingine kwenye siasa za kimataifa. Kwa hiyo hii kauli kwa kweli ya Jenerali Muhoozi ni kauli ya kitofauti sana ukitazama na mtazamo wake ambao amekuwa akiujenga kwenye siasa za kimataifa. Kwa hiyo nitaka nitoe hiyo fact ambayo nafikiri ina msingi mkubwa wa hoja katika uchambuzi wangu ambao nimekuwa nikifanya. Sasa next time nafikiri tutazungumza kauli ya Trump, mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea, hoja ambazo wamezitoa Marekani, hoja ambazo wamezitoa Irani na paradox au tunasema utata kati ya Netanyahu baada ya Marekani kuona kwamba wanaweza kuzungumza dhidi ya Iran. Ipi nafasi ya Netanyahu kwenye mazungumzo ya kidiplomasia ambayo amekuwa yakiendelea miongoni mwa Irani pamoja na Marekani, japokuwa Irani wamesema kwamba wao mazungumzo hayo yamekuwa hayapo, maana kwamba Irani wamekuwa wakiwaambia Marekani kwamba wamekuwa wakifanya mazungumzo ya upande mmoja. Hii kitaalamu inaitwa ni side meeting au inaitwa negotiation deadlock, maana kwamba mazungumzo au makubaliano ambayo yamekuwa hayajafikia kwenye hitimisho la pamoja. Usiache kusubscribe Godfrey Mchungu, mwanafalsafa.